Mimi ninakolala panya amefia hapo. Mungu amenitendea mambo mengi sana kupitia hapa. Na katika kanisa hili hata mwaka sijamaliza. Nadhani nilikuja mwezi wa 12 hapa mwaka jana. Nikaja baba akaniombea, nilikuwa na tatizo la ziwa, nimepona. Baada ya hapo nikaja mkesha. Mkesha ule wa mwaka mpya. Baba akasema chukua hii kadi, andikeni maombi yenu. Maombi 12. Nikajibiwa maombi matatu. Na katika maombi hayo matatu, la mwisho kabisa ndio nililosema kwamba sijawahi kuwaza kama mwaka huu na mimi nitafunga ndoa. Baba akasema tunaomba na kila mtu atafunga ndoa. Nikaondoka ule mwezi wa 6 nikapeleka msiba, sijawahi hata kuwaza, yani sijawahi kabisa. Nikarudi tu, yani ghafla baba alikuja, tulikuja sijui ni siku gani, baba akaombea. Akaja akanigusa akaniambia Yesu akutendee, kuna ushuhuda wa siku za karibuni hapa. Lakini mimi sijui. Nikamwambia baba tu amina. Siku na siku tunatangaziwa kuandikisha ndoa. Tunapambana kweli kweli na viongozi. Namwambia mimi hapana. Hakati tamaa. Mpaka namwambia mume wangu tunaitwa. Nikafika pale nikamwambia katibu. Katibu ananiambia we pambania hapo. Nikamwambia subiri. Wiki mbili zikapita. Nikaondoka nikaenda nikaandikisha. Nikasema kwani hao wanaofungia ndoa huku mjini wana nini? Kwani sisi tushindwe tuna nini mpaka tukafungie kijijini? Nikajiamini. Nilivyoandikisha ndoa nilikuja kwa baba siku ya Jumanne hapa. Nikamwambia baba, nilikuja hapa nilishatangaza ndoa, ila naomba uniombee, nimegawa kadi na tuombee wale watu ndio hapa wapate moyo wa kunitolea. Baba akasema sawa, lakini naona ndoa hii imeshapita. Nikamwambia sawa baba. Akaniambia usiwe na wasiwasi. Nikamwambia sina wasiwasi. Tarehe 31 mwezi wa 8 kama ulivyoandika ndivyo itavyokuwa, utaona pesa. Niwaambie tu nimeenda kuandikisha ndoa, sina hata 5,000. Sijui shela inatoka wapi, sijui suti ya baba inatoka wapi. Ukinikuta njiani ukiniuliza nakwambia mambo fire. Mambo ni moto. Kumbe moto sina kamati, sina nini, ni jeshi la mtu mmoja pamoja na Mungu na Baba. Hii sio story, hii nasema ndichofanya mwenyewe na wengine wapo huku walioshuhudia. Nilikaa pale na daftari langu naandika. Nikichoka watu 10 meseji kila siku. Ikifika wakati nawaambia baba muda umeisha, watu naona hawatumi pesa. Nimelala hapo na mafuta yangu na chumvi. Tarehe 31 nimejibiwa vizuri na watu wawili ndio waliotuma pesa kwa wakati. Lakini tarehe 1 mwezi wa 9, mimi nalala tunaona pesa zinaingia hapo. Kidogo milioni 1, kidogo milioni 2. Nikasema safi, shughuli inaenda hii. Umeona? Baba akaniambia ukimaliza kwenda honeymoon keki ulete hapa. Na kingine ile Jumamosi ya ndoa kabisa naenda kubariki ndoa. Yani huyu Yesu jamani ashukuriwe. Mimi ninakolala panya amefia hapo. Sijaweka sumu, sijaweka nini, lakini panya huyo kafa. Kwa hiyo mimi jamani niwaambie, huku kanisani matendo makuu kumenizawadia mambo mengi. Sio mimi tu, hadi familia yangu mpaka Kilimanjaro, hadi mtesi wangu. Hivi tunavyoongea mtesi wangu anateseka. Kipigo kile nilichoambiwa, gharama zile zile, ugonjwa ule ule ambao mimi nilikuja nikaombewa hapa, na siku zile zile ninakuja kutoa shuhuda hapa. Yule mama amelala mpaka leo ananyanyuliwa na kansa ya koo, hanywi maji, afanyi nini, bado ananitafuta. Yule kapona, sasa hivi haongei. Kwa hiyo hivi vitu jamani, imani ndio kila kitu. Na baba alivyosema kwamba kwanza kujiamini, yatakuwa mtu hujiamini na jambo lako. Kwa hiyo niwatoe tu, mimi nilivyofika wakati wa kwenda kutafuta shela, Nilienda sehemu moja nikauliza, hii nguo shilingi ngapi? Hiyo tunakodisha 300,000. Ni rafiki yangu tu, nikamwambia sawa, sina hata 100. Nikarudi, mwingine akaniambia umepata nguo? Nikamwambia sijapata. Twende. Na rafiki yangu mmoja hivi, hii nguo anakodisha 150,000. Nikamwambia sawa, tarehe 10 mwezi wa 9 nakuletea pesa. Nikaenda nikapiga simu moja. Nguo umepata? Nimepata lakini 150,000. Usiwaze, 100,000 hii hapa. Mwingine ananiambia 50,000 hapa. Nimemaliza. Nikakaa tena, naenda kwenye suti ya baba, tunaenda kununua suti. Akatokea mtu mmoja akasema mmenunua suti, tukasema ndo tunaenda. Suti shilingi ngapi? Kiasi fulani. Nanunua mimi. Suti ikaja pale. Yaani mpaka tunavyoongea na nyie na viatu vya harusi huko ndani pea 3. Na sijui kwanza nazivalia wapi. Yaani mimi nimepenya kirahisi. Sijawahi kuwaza harusi yangu. Yaani ni jeshi la mtu mmoja, nikichoka nilikuwa nakaa napiga simu baba. Nimechoka. Baba anasema nakuombea. Kwa hiyo pale bwana mimi nikaa nimekaa tu, shughuli yangu ikaenda vizuri tarehe 20 mwezi wa 9, na hata nilivyokuja hapa nimekuja tu na uthibitisho wangu wa kusema kwamba mimi nimebariki ndoa na mume wangu japo hajafika hapa. Kwa hiyo hizi hapa ndio vyeti vyetu.
Chapie Bwana Yesu makofi. Clap your hands for Jesus.
Kwa hiyo jamani, tunasema yote kwa yote yanawezekana katika matendo makuu, na mimi namshukuru sana Mungu.